Wengi wanapenda kusawazisha mashirika ya uwekezaji na utoaji mikopo na mashirika ya kusaidia jamii, ambapo kundi la watu huleta pamoja hela zao na kutoa mikopo kwa wenzao walio na mahitaji ya kifedha. Na ukweli ni kwamba mashirika haya ya uwekezaji na utoaji mikopo yameweza kuinua jamii haswa vijijini.
Four. Five.
Five.
Mashirika ya SACCO yanamilikiwa na kusimamiwa na wanamemba. Lakini wengi wanauliza, ni nini tofauti ya mashirika ya uwekezaji na utoaji mikopo na benki? Tofauti kubwa sana kati ya benki na mashirika ya SACCO ni kwamba usimamizi na uundaji sheria za usimamizi hufanywa na wanamemba wenyewe kulingana na mahitaji yao. Vile vile, kiwango cha riba kinachotozwa na mashirika ya SACCO kwenye mikopo kwa wanamemba ni cha chini mno ikilinganishwa na kiwango cha riba kinachotozwa na benki. Vile vile, wawekezaji kwenye mashirika ya SACCO huwa ndio wamiliki kwa njia ya kumiliki hisa, tofauti na benki nyingi ambazo zinamilikiwa na serikali au wafanyabiashara binafsi. Kinyume na benki, mashirika ya uwekezaji na utoaji mikopo hayajapatia utengenezaji faida kipaumbele, kumaanisha la muhimu ni kuinua wanamemba na sio kutengeneza faida. Vilevile, mashirika ya SACCO yanalazimika kutegemea huduma za benki katika shughuli zake kama vile kuweka hela zao. Kenya imeorodheshwa kama mojawapo ya mataifa yanayothamini mashirika ya uwekezaji na utoaji mikopo. Taifa la Kenya lina mashirika ya SACCO yapatayo 17,000 na jumla ya wanamemba wapatao milioni 15 na mamilioni ya hela na uwekezaji wa zaidi ya shilingi trilioni 1. Damaris Kitavi, Undugu TV.